Kikosi cha NMG kimekita kambi katika shule ya wasichana ya Waa katika kaunti ya Kwale kwa hafla ya mpango wa magazeti shuleni. Mpango huo unalenga kuchochea matumizi ya magazeti kama nyenzo muhimu za kufundisha, na ripota wetu Eugene Nambeka yuko huko pamoja na wanafunzi hao atujuze mengi zaidi, yani kipi ambacho kinachojiri. Yugen, hebu tujuze mengi kuhusiana na mpango huo wa NIE.
Mtihani wameweka watahini, kwayo lugha ya kigeni wanasema revisheni. Ni somo moja jamani, kila gazeti jueni, nasema gazeti langu.
Asante sana. Unanipata moja kwa moja kutoka shule ya wasichana ya Waa Girls ambapo NMG imetua kuweza kuwakilisha mpango mzima wa magazeti shuleni unaolenga kutumia nyenzo hii ama gazeti kama nyenzo muhimu ya kuwezesha wanafunzi kujifunza masuala kadhaa. Lakini kama ulivyoona kulikuwa na wale ambao ni malenga ambao wanatunga shairi na pia na kugani shairi, na tuko nao hapa hivi, ila kwa muda mchache nitataka tu kuzungumza na walimu ambao wapo hapa ili wanielezee jinsi ambavyo wameweza kuona mpango huu mzima wa magazeti shuleni na wamefaidi vipi. Tafadhali naomba uweze kujitambulisha, utuambie wewe ni nani na mpango huu wa magazeti shuleni umeona vipi? Nitakushikia.
My name is Elizabeth John, Senior Principal of Waa Girls. We chose to enroll in NIE to enhance critical thinking among our learners and also to improve the culture of reading and also reading and writing culture. And recently, our student in term one, they were able to do very well in a drama festival. They went up to national level. Thanks be to this program. It has really enhanced even the confidence of our learners. Thank you very much.
Huyo ni mwalimu mkuu wa shule hii, lakini ningependa pia kuzungumza na walimu angalau wale ambao wanafunza somo la Kiswahili na yule ambaye ni wa Kiingereza. Ela, je, naomba tafadhali uweze kujitambulisha, waitwa nani, wafunza somo lipi, na utueleze ni jinsi gani umekuwa ukitumia gazeti hili kwa mafunzo darasani.
Jina langu ni Bi Abigail Adisa, mwalimu shule ya upili ya wasichana ya Waa, kaunti ya Kwale. Kwa hivyo mimi mwalimu wa Kiswahili, mimi ni mmoja wa watekelezaji wa mfumo huu wa elimu magazetini. Katika somo langu la Kiswahili, gazeti la Taifa Leo limeweza kunifaa sana. Kwanza katika karatasi ya kwanza ambayo inahusu insha, nimeweza kupata kazi rahisi iwapo kwa mfano ni kuzungumzia kuhusu insha ya tahariri, ambapo nimeweza kupata mifano. Nimeweza pia kupata mifano ya maswala ibuka.
Asante sana. Aya, acha nimuongeleshe yule wa Kiingereza tafadhali. Tueleze tu kwa ufupi jina lako na umuhimu wa mpango huu.
Thank you so much. My name is Amina Madarakazani. I'm a teacher of language and literature, which is integrated under English, that is the umbrella. I'm an NIE teacher champion in Waa Girls. I'm proud to be part of the team because through NIE we get daily newspaper, and through that I'm able to teach different areas of language and literature. In terms of language, I'm able to teach skimming, scanning, and cloze tests. When it comes to the literary analysis of set text, we have it in the high school. We also have different essays and inshas. Thank you so much.
Asante sana. Kama ulivyosikia ni kwamba kuna mazuri mengi ambayo yanatokana kutokana na mpango huu. Ila tukiweza kumalizia, ningependa tu tafadhali mtazamaji uweze kuona jinsi ambavyo wanafunzi wa hapa wanaweza kunengua, pia tukipanga kurejesha na kusema kurejesha usukani kule studioni. Tafadhali watizame.
Mimi nanengua mwanangu studioni, eh? Pole pole tu. Asante sana Uganda Mbeka na wanafunzi wa shule hiyo ya Waa hapo katika kaunti ya Kwale. Mpango mzuri sana hapo wa NIE.